Tunaenda kujifundisha katika maandiko ya Zaburi, Psalms 111 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Zaburi, Psalms 111. Tufungue, tuwe na utulivu, tusikie yale Bwana ananena. Bwana Yesu apewe sifa. Katika maandiko tunaenda kujifunza jinsi Daudi aliyofurahishwa na Mungu wake na kila alipomfanyia, ili akasema ili ampee sifa katika maajabu aliyofanya Mungu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Liwe jambo bovu nzuri, tunamshukuru Yesu Kristo kwa sababu tunaambiwa ya kwamba katika maandiko hakuna jambo lisilowezekana mbele yake. Yeye uweza kulingana na neema na mapenzi yake. Imani yako ndiyo itakuokoa, sio imani ya mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi 111. Haleluya. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, barazani pa wanyofu wa moyo na katika mkutano. Daudi akanena akasema, sifa zake zimrudie kwa Mungu. Akasema atamshukuru Mungu wake kwa moyo wake wote katika baraza, kwa moyo wake wote, barazani wa wanyofu wa moyo na katika watakatifu, ama katika mkutano wa watu wanaomwamini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa yale maajabu Bwana Mungu alipotenda kwa Daudi, Daudi aliona ampee sifa mbele yake. Akasema hata hacha kumshukuru huyo Bwana kwa yale makubwa anayomtendea, ama kwa yale maajabu anayotenda kwake. Atamtukuza katika baraza na wale wote kwa moyo wake wote, katika baraza la Bwana na wale wote wanaomcha Bwana katika ulimwengu wote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Matendo ya Bwana ni makuu, yafikirie sana na wapendazwe nayo. Kazi yake ni heshima na adama, na haki yake yakaa milele. Amefanya ukumbusho wa matendo yake ya ajabu. Bwana ni mwenye fadhili na rehema. Bwana Yesu apewe sifa. Akashuhudia akasema matendo ya Bwana ni makuu, yafikirie uwe sana na wale wanaopendezwa nayo. Yale matendo ya Bwana yanapendezwa na wale wanaomwamini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo matendo ya Bwana ni makubwa sana kwa wale wanaomcha ama wanaoshika neno lake na kuliamini. Kwa hivyo Daudi akanena akasema ya kwamba heri amshukuru huyu Bwana katika baraza ya watakatifu, katika watu wanaomcha, amtukuze Bwana katika moyo wake wote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa yale yote alipokuwa anatenda kwa visasi wakati wa Daudi, aliona ni heri amtukuze na kae katika hema lake. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe sijui ni kitu gani Bwana amekutendea utasahau machoni mwako, maishani mwako. Wengi wanaenda wakisahau, lakini kuna yule aliyopandwa mbegu ya Yesu Kristo ndani yake hawezi akasahau, kwa sababu matendo ya Bwana ni makubwa sana. Hata ukiyafikiria uwezi ukafananisha na mwanadamu, hata njia zake ni sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia matendo yake ni makubwa makubwa, yafikiriwe sana na wapendazwa nayo. Matendo ya Bwana ni makubwa, sio kama matendo ya mwanadamu. Akitaka kubadilisha nchi atabadilisha wakati huu. Akiamua atakuinua, atakuinua. Akisema utafika, utafika. Hata wakuwe elfu mbele yake wanaokuzuia usiende katika safari. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unaweza kuona una kitu, lakini kwa ajili ya imani na upendo ulio nayo ya Yesu Kristo, yeye ubadilisha akupatie imani katika safari ya wokovu. Hii safari inataka uvumilivu na imani. Wewe unaomwabudu Yesu Kristo katika roho yake na kweli, lazima ukuwe na imani. Kwa hivyo imani inaweza kutenda makubwa.
Yale Yesu Kristo mwenyewe anayopenda, anayofurahia, akiona mwanaye anakuwa na imani katika safari ya wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo matendo ya Yesu Kristo ni makubwa sana. Hakuna yoyote anaweza kufikiria juu ya matendo anayofanya ili yule anaomwamini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu yule asiyomwamini ama asiyokoka ataona ni kawaida kubarikiwa katika kazi, kuoa, kupata watoto, watoto kufaulu katika masomo yako, watoto kulipia school fees, ataona ni kawaida. Lakini yule anaompenda na kumcha yeye, ataona iko gharama kubwa kumwendea huyu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kumwendea huyu Yesu Kristo kunayo gharama ya kuachana yaliyo ulio nao maovu, umrudie Bwana. Gharama ya Bwana ni kwenda ukinyenyekea, ukiosa mavazi yako ndani na nchi, ukimwamini ya kwamba hutamwamini tena. Ukianza kusoma neno utasoma ya kwamba ndio mwisho wa kusoma hili neno. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio napenda kusema kumwendea huyu Yesu Kristo kulio na gharama. Uwezi ukaenda kama mtu unaenda katika shoko, uwezi ukaenda kama unaenda katika mikutano barasa ya wazee, lakini unamwendea ukiamua utaenda tena mahali pale. Kumaanisha ya kwamba ukiingia katika hema la Bwana unataka mguso. Bwana Yesu apewe sifa. Vile uliingia utatoka vile ulikuwa. Unataka maisha yako ibadilika kwa kila second. Hao ndio wanaomcha Bwana, wanaopendezwa na makubwa ama maajabu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Twende tukimtegemea huyu Yesu Kristo, kwa sababu maandiko yaniambia anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Anajua ya kwamba leo nitafanya hii biashara, kesho nitakimbia mahali pale katika njia za giza ili nipee wengine. Yaani mawazo yako inakuwa ya kwamba kile kinga ulio nayo ndio kitakufaulu. Lakini utamkumbuka huyo Yesu Kristo aliyekukufia msalabani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ndio tuliambiwa ya kwamba hakuna yeyote anayeweza kufikiria haya makubwa isipokuwa yule anayopendezwa nayo. Yule anayopendezwa nayo lazima akuwe yule ameamua safari. Sio kila mtu anaopendezwa nayo Bwana anatenda. Bwana Yesu anaweza kuamua awabariki wanne watano. Wengi watanungunika, kwa nini wale wamebarikiwa peke yake, mimi sijabarikiwa? Kwa hivyo yeye hufurahishwa na wale wanaopendezwa na yale matendo anayotenda. Hakibariki mmoja, akiokoa mmoja, tunasangalia na kufurahia. Akiinua watatu tunafurahia, tunajua kwamba namba yetu bado haijafika. Kwa hivyo kitu kinachofanya sisi tumekaa mbali na Yesu Kristo ni mnunguniko. Mnunguniko, tunanungunika mpaka tunasahau ya kwamba jana, mwaka jana tulikuwa na vita, lakini Mungu akasimamisha mkono wake, vita ikaisha. Mwaka huu umeona mwingine amepokea baraka na ushindi, umeanza kunungunika. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio tunaambia ya kwamba yule anaopendezwa nayo ndiye anaweza kufikiria juu ya kuinuliwa kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ndio napata mnunguniko inazuia baraka za wengi, kwa sababu neema yako na neema yake haifanani. Kila mtu ako na neema tofauti. Kwa hivyo kwa kila chombo wewe mwanadamu ama Mkristo lazima umngojee Bwana. Utubu na kuomba na kumngojea Bwana. Uanze kuomba na kumrudia katika njia zako. Uanze kukiri juu ya Yesu Kristo peke yake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Akazidi akanena akasema ya kwamba kazi yake ni heshima na ndama na haki yake yakaa milele. Kazi ya Bwana ni heshima na ndama, na hiyo kazi yake yakaa milele. Jinsi vile alikuomba sio jinsi aliyoniumba mimi. Ndio kwa sababu hapo mwanzo nilisema ya kwamba neema yangu sio neema yako. Vile nilivyo sio vile ulivyo. Kwa hivyo vile ulivyo wewe, furahia kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Kwa hivyo vile ulivyo, furahia huyo Bwana, kwa sababu yeye utenda vile yeye apendavyo, sio vile wewe unahitaji. Unaweza kupanga hii mwaka nitafanya hivi na hivi, lakini kwa ajili ya kuweka Mungu kati yako, hiyo mipango yako itasambaratisha.
Lakini yule anaopanga anasema, Bwana, hii mwaka unisaidie, uniongoze katika njia zangu, Bwana atanena pamoja nayo, atafungua njia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo kazi ya Bwana ina kasoro, ina kasoro kamu, lakini kazi ya mwanadamu iko na kasoro mingi sana, kwa sababu mwanadamu ufikirii kulingana mawazo maovu aliyo nayo, lakini yeye Bwana upangie walio wacha wake mema. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Ndio yasema, anasema haki yake yakaa milele, yeye abadiliki. Yeye sio kwamba mwanadamu anasema leo mchumba wangu nikipata kazi utakaa hii maisha unakaa, hii boma nitaibadilisha, hii nyumba nitakujengea nyumba ya mawe, hata nitakusaidia watoto wawili wasome waende nje kusoma, lakini bado umepokea ile kazi, miezi 2-3 unasahau. Ukumbuka vile uliambia yule mchumba wako hata kuwa na shida. Kama hujawahi kuona watu kama mimi nimeona. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Miaka iliyoenda 10 tulikutana kikao ya watu wachache. Wakati tulikuwa tunazungumza katika hiyo kikao, ni jinsi vile kati yetu mmoja wetu anaweza kuinuliwa asome mpaka amalize, kwa sababu kulikuwa na shida tofauti katika ile ukoo. Wakati jamaa alipoamuka akasema hivi, akasema haki, mkinisaidia nimalize shule, sitaacha yule mchumba wangu ateseke na watoto, sitaacha yule anti yangu ateseke na watoto. Nitamusikilia mtoto mmoja kwa sababu najua ya kwamba yeye ni mjane. Sikia vile watu wanamalizwa. Nitamusikilia na nimsomesha mpaka nimalize. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nikamuuliza, rudia tena vile umesema. Kaniambia, unaona yule ango yangu? Unaona yule anti yangu? Vile anahangaika ako na shida. Wakati nitafaulu mtanisaidia niende kiwango ingine. Nifaulu katika kazi, nifaulu katika masomo na nipate kazi. Nitafanya nini? Nitasaidia, sitamwacha. Naomba aone katika hali vile naongea. Namkumbuza mahali yako. Mimi ngasidi nikafuatilia, alipomaliza akapata kazi hii kuchukua muda, kwa sababu tuliomba tukasema Mungu akimsaidia asaidie ile familia kwa sababu iko na si aliapa tukiwa watumishi wawili na wengine. Malaika wa Bwana pia walisudia, na yeye aliyo katika kiti yake akasudia. Nikamuuliza, mimi ni muzo, kuna hakika utawasaidia? Akaniambia ile shida. Bwana Yesu apewe sifa. Chochote unayosema tafakari kwanza, kwa sababu unaweza kujilaani ama upokee baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Alipomaliza akamaliza chuo kikubwa, akapata kazi. Wakati alipata kazi akapata nyumba. Siwezi nikasema ni nyumba ilimbadilisha. Unajua ukiapa kwa Mungu umeapa nini? Ukiapa ujue ya kwamba utakamilisa. Mimi hakuna mtu anaweza kunibadilisha nikiamua. Naamua kwa yale ya mazuri, sio mabaya. Nikiamua kutenda yale yako na mazuri, hakuna sauti ya mtu naweza kusikia. Kwa sababu maandiko yanatuambia kwamba sauti ya Bwana ya mtu inaweza kupoteza, lakini sauti ya Bwana inaweza kukuelekeza katika njia zilizo safi. Bwana Yesu apewe sifa. Alipofika ameachiliwa, akaamuka akaenda mbali kukaa kutoka kwa ukoo wao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana Yesu, nashindwa kuongea kwa sababu naona roho anamdai kwa sababu aliapa. Ndio nasema ya kwamba yule atayefikiria sana yale Bwana anapendezwa naye ni yule anaomcha na kufuata njia zake. Yule atafurahia na yale matendo yake Mungu ni yule anaomwamini na kumfuata. Sio kila mtu.
Wengine wanaona ni kawaida, kama yule aliye hapa atafanya hivi hakufanya hata wa leo. Kwa sababu mimi niliendelea kumfuatilia nione kile kiapo aliyoweka. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati tulipokutana na jamaa katika huyo ukoo, nikamuuliza, mzee alikusaidia wakati alimaliza kupata kazi? Akaniambia wapi? Mimi sijawahi ona. Lakini niliona blanketi tu wakati alituletea mtoto wake wa kwanza tumsalimie. Bwana Yesu apewe sifa. Kasema, kwe mzee hakufanya kitu? Akasema hakuna hiyo. Hata tunaishi kwa ajili ya neema. Mnaona ile viapo mmeweka. Lakini nafurahia sana kitu Mungu alitenda katika hiyo familia. Kwa sababu wakati Bwana alishuka, akanena na mwingine, akamtoa mahali pale, akampeleka mahali pale, alipanua ile boma. Haleluya. Tupigie Kristo makofi. Kwa hivyo yule aliyekiri ya kwamba atasaidia, hakusaidia. Lakini kwa sababu maombi ya watumishi yaliandamana kuombea katika ile boma, Bwana alituma mwingine akatoa mmoja mahali pale, ndio ile familia ikafunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wewe uliye hapa ya kwamba ukisaidiwa utatenda kitu fulani, timiza, kwa sababu Bwana anakudai. Bwana Yesu apewe sifa. Utimize kwa sababu yeye anakudai. Kwa sababu uliapa mbele ya malaika na mbele ya watumishi wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maandiko yatuambia kwamba wale waliomwamini na wale wanaopendezwa nayo yale matendo makubwa yeye aliyofanya ni wale wanaomcha. Sio kila mtu. Sio kila mtu atafurahia akiona umeinuliwa na nyumba yako. Wengine watanungunika, wengine watateta, wengine wataenda kichini chini wakupiga vita ya baridi. Sio wengi watapiga makofi waseme leo fulani ameinuliwa. Hapana, wengine watakunja sura. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ndio tunasema ya kwamba haki yake ni ya milele, ibadiliki. Yeye akinena, akisema itafika mwaka 2000 uende, utaenda. Akisema itafika miaka 5 inuliwe, utainuliwa. Kulingana vile wewe utasimama na neno. Sio kuenda katika mtaa useme leo nilitabiriwa nitainuliwa. Vile wewe utasimama na neno na uchenga utakatifu wa Bwana na usidi kubariria neno la Bwana, kupeleka ujumbe kule na kule. Vile mlisikia mzee wa miaka 107 alisema anaomba sana akae ndiye azidi kusambaza neno la Bwana. Na wewe uko na miaka ngapi? Umefikisha nusu yake. Na ukiona huyo mzee vile alikuwa na dance, wacha kukuchikokota hapa, mnachikokota. Huyo mzee ana dance, unafikiri ni wewe na miaka 107. Anasema anaomba amuongezee miaka ndiye apate kuendeleza neno lake kumtumikia. Lakini wewe uliye kijana, uliye mdogo, inafaa utumikie Bwana. Wewe uliye mama mdogo, baba mdogo, inafaa utumikie Bwana. Badala ya kumtumikia unaenda kinyume cha mapenzi ya Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo haki ya Bwana yakaa milele. Amefanya ukumbusho wa matendo yake ya ajabu. Bwana ni mwenye fadhili na rehema. Amefanya ukumbusho wako wa maajabu. Bwana ni mwenye fadhili na rehema. Amewapa wamchao chakula, atalikumbuka agano lake milele. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Kwa hivyo akazidi kutuambia kwamba yeye Bwana alifanya maajabu na mema na kuwakumbusa wale wake matendo yale aliyofanya. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema, akanena, atawape wale walio wake chakula, hata waachilia. Chakula ya kiroho, chakula ya mwili, yote hatapungukiwa na imani. Chakula ya kiroho ni wa kwamba yeye hatapungukiwa na imani. Wakati anaenda kupungukiwa na imani, anamuinua. Wakati anaenda kulala chini, anatuma watumishi wake wanamuombea. Anasema wale walio wake atawapa chakula, chakula cha kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Kwa hivyo atamjaza na kumuinua katika njia zake. Akiomba na yeye anaitika. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui wewe ukisikia kelele nje ikiwa usiku, wewe unafungua na kukimbia, badala ya kupiga makoti chini, unaomba Bwana, unamwambia na kushukuru kwa kila jambo imetendeka hapo nje. Naomba kabla sijatoka, naomba malaika wa amani na utulivu aonekane mahali pale. Wewe unafungua safari moja, unatoka na fimbo na panga. Ni nini kimeendelea? Unakutana na mkora na kumaliza hapo hapo. Kwa sababu wewe uliochukua hatua katika kimwili, ukitukia katika kiroho, ndiye anasema yeye hawezi akaacha walio wake. Atawapatia chakula. Ni chakula gani hii Daudi alikuwa anazungumzia? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwa. Ni chakula ya kiroho. Chakula ya kiroho inaweza kufanya mwili wake kuwe na afya. Fikira zako ziwaze yaliyo mazuri, njia zako zikuwe safi na kamilifu, na hali ya kumwabudu yeye utaonekana mbele yako ukiwa unamcha Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Atalikumbuka agano lake milele. Lile neno alionena juu yako ukiwa umezaliwa, ikiwa umefika miaka 10, atakumbuka. Chukua jinsi vile utakaosimama mbele yake na kumtendea, jinsi vile utakaosimama na kutenda. Ukitendea mwenzako mema, umemtendea yeye. Ukivalisha mwenzako mavazi, umemvalisha yeye. Ukibeba mwenzako ukimpeleka mahali kunaostahili, umembeba yeye. Ukimdhuru mwenzake, umemdhuru yeye. Kwa hiyo agano atalikumbuka jinsi vile utakayosimama mbele yake. Bwana Yesu apewe sifa. Amewajulisha watu wake uwezo wa matendo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwapa urithi wa mataifa. Vile alipea Abrahamu urithi wa taifa. Kwa ajili yeye alikuwa mwaminifu, yeye alikuwa anafanya yaliyo haki mbele ya macho ya Bwana. Aliweka ahadi kwa wana wa Israeli, wakaambia wachague kifo ama uhai. Wakitenda yaliyo mema watakuwa na uhai, wakitenda yaliyo maovu watakutana na kifo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yeye alizidi kujulisha watu wake uwezo wa matendo wake. Ni matendo gani aliyowafanyia? Wale waliotii aliwainua, wale walikataa kutii aliwaachilia. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Wakati wale waliotii waliinuliwa na wale waliokataa alituma watumishi wake kama Musa na Joshua waende kuwapelekea ujumbe. Lakini wale waliokubali ujumbe waliokolewa, na wale waliokataa ile sauti ya Bwana, maandiko yaniambia kwamba waliangamia. Haleluya. Ndio kwa sababu anasema aliwajulisha watu wake uwezo na matendo yake kwa kuwapa urithi wa mataifa. Kwa hivyo ukiwa mnyenyekevu, mtiifu mbele ya Bwana, utailiti katika nchi yake ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mateso na mahangaiko yataisha, lakini neno la Bwana litasimama imara. Utazidi kumuinua usiku na mchana. Utokapo ukiona magonjwa, ukiona vimo, utaona kitu mbele yako, lakini utamuona Yesu Kristo yule aliyekufia msalabani. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Matendo ya mkono yake ni kweli na hukumu. Maagizo yake yote ni amina. Matendo ya Bwana ya mkono yake ni ya ukweli na hukumu, na maagizo yake yote ni amina. Bwana Yesu apewe sifa. Katika matendo anayotenda yuyu Yesu Kristo ni matendo ya haki na ukweli. Na katika hukumu zake sio hukumu ya mwanadamu anaweza kukuwekelea kusema yaliyo maovu ndio pate kuhukumiwa. Yeye ukucha vile yeye alivyo, vile yeye anaamurisha na katika roho. Kwa hivyo matendo ya huyu Bwana Mungu wetu ni matendo ya ajabu na hukumu zake ni za haki. Bwana Yesu apewe sifa. Na maagizo yake yote ni amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kila maagizo anayotoa inamfurahisha Mungu wake. Ukikataa kufurahishwa na matendo ya Bwana, ana haja kushughulika nawe, kwa sababu kuna jehanamu na paradiso. Jehanamu ni kwa wale watili waliokataa kulisika neno la Bwana.
Na paradiso ni wale wameamua safari, wanasema ndipo zisiwepo wataenda katika hiyo safari. Kwa hivyo hiyo maagizo yake ni amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu atatenda kulingana na Baba alipomtuma, atatenda kulingana na mwanadamu aliyekuja kukomboa. Haleluya. Ndio kwa sababu napenda kusema kwenda kwa huyu Bwana Yesu Kristo kuna gharama, lakini yeye wakati alipokuja hakuna gharama, kwa sababu alikuja akijua kwamba atakufa na atafufuka na atashinda kifo na mauti. Lakini wewe mwanadamu hujui unaenda wapi na unaelekea wapi, ili uambie Bwana akupatie fahamu ya kuelewa uko wapi na unaelekea wapi. Kwa sababu kuna wale wanafikiri wako katika safari lakini walitoweka, wanaanza kufanya vitu imfurahishi Bwana. Wanasema tunasimama, ni wengi mengi tumefanya, lakini hatujahukumiwa, hatujahukumiwa. Tukienda kesi tunatoka kwa kesi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenda kwa huyu Yesu Kristo yeye kunayo gharama. Lazima unyenyekee, lazima utii sauti ya Bwana. Hata ukiwangwa side ya left, right ya right utabenduka tena uongwe. Kwa hivyo kuenda kwake kuna gharama. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yeye alipokuja alijua kuna yule aliyemtuma, na yule pia aliyemtuma atamuokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mwanadamu ako 50-50, anajua ya kwamba niamini ama niende kidogo katika njia ya Yesu. Niamini ama nifanye hivi ndio nifurahishe dada yangu. Niamini ama nifanye hivi ndio rafiki yangu afurahie. Niamini ama nifanye hivi ndio umati wa watu waniona nimeokoka. Haleluya. Kwa hivyo kumtafuta huyu Yesu Kristo kunayo gharama. Sio kuamuka na kuanza kutabiri. Sio kuamuka na kuanza kuhubiri. Kunayo gharama. Lazima unyenyekee, utii sauti ya Bwana, uende chini ya makoti, usame kwa maombi, usome neno, ukae katika imani. Haleluya. Tumpigie Kristo makofi. Kwenda kwa huyu Yesu Kristo kunayo gharama, ukubali usipokubali siku ya leo. Lazima uamue ya kwamba leo nitamfuata huyu Yesu Kristo. Nikataliwe katika ndoa, nikataliwe kwa familia nilipozaliwa, nikataliwe mahali nimeolewa, nikataliwe na wazazi na watoto, tasimama na neno. Kuwa na uamuzi. Uamuzi wa leo ndio jawabu ya nini? Kwa hivyo kuwa na uamuzi. Wewe unaomwamini Yesu Kristo, amua. Hakuna mtu yeyote anaweza kuamuria rafiki wako, kwa sababu rafiki wengi ni wa kupoteza. Wanaweza kubomoa nyumba yako wakikwambia kwamba tuko pamoja nao. Wanaweza kukuambia vile tunaona ule mume wako sio mwaminifu. Wanaweza kukuambia vile tunaona mwanamke wako sio mwaminifu. Kwa hivyo uamuzi, kaa na uamuzi wako. Kwa kielelezo kwa wale watu wasiomtambua Bwana na wakutana na neno lako. Bwana Yesu apewe sifa. Hizi nyakati ni za hatari. Na wakati huu maisha sio yako na yangu. Hii maisha shetani anayong'ang'ana ndiye akutoe. Simama katika Kristo ndio hesabiwe kuwa mwenye haki. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Yamethibitika milele na milele, yamefanywa katika kweli na adili. Bwana Yesu apewe sifa. Maagizo yake yote ni amina, yamethibitika milele na milele, yamefanywa katika ukweli na adili. Maagizo yake yamechunguzwa na yule Baba aliyemtuma Mungu wake. Yameonekana yakiwa na adili, yameonekana yakuwa sawa mbele ya wanadamu, anakuja kutawala. Ni heri wewe umtukuze Bwana katika roho yake na ukweli. Ufuate njia zake zilizo safi na kamilifu. Uoshe mavazi yako ndani na nje. Uamue hilo vazi ulishike bila kusitasita. Haleluya. Amewapeleka watu wako ukombozi. Ameamuru agano lake liwe la milele. Jina lake ni takatifu kwa la kuogopwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa yale yote aliona maagizo yake yampendeza huyo Mungu aliyemtuma, aliona ya kwamba apeleke watu wake katika ukombozi, wapokee ukombozi katika njia ya utakatifu na unyenyekevu. Aliona awaamue ya kwamba akae katika agano kati yao na hao, ndio katika hali yake ya utakatifu wapate kumucha na kumuogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kristo apewe sifa. Kwa hivyo katika maamuzi yale aliyoamua kukaa kwa wanadamu, hakuamua maamuzi ya kupapasa huyu Mungu wake. Aliamua maamuzi huyu Yesu Kristo Kukaa na sisi ndio tupate ukombozi. Kuamua kwake ni gani aliamua? Alikufa, akadhulumiwa, akapigwa micherete, akauawa, akashikwa. Baada ya siku 3 akafanya nini? Akafufuka. Kwa hivyo aliamua kutukomboa. Lakini kwako hakukuwa na gharama. Wewe kumwendea yeye lazima utumie gharama. Ni gharama gani? No, lazima usame. Lazima kuwa unamkiri, unamtafakari huyu Yesu Kristo usiku na mchana. Hata wakati malaika wa Bwana watakuja kuchunguza na kuchukua ripoti, wanasema yule anaostahili vile Ayubu aliyostahili mbele ya macho ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ayubu alistakiwa akasema ni kwa ajili ya mali na ile vitu yote aliyompatia ndio kwa sababu alimtukuza. Akaambia enda utoe, lakini usiguse nini? Moyo wake. Kwa hivyo katika maagizo ya Bwana aliamua kukaa katika zizi, lazima na sisi tuende kwake kwa gharama. Tumulilie, tumwambie Bwana tumekuja. Ndio tubadilishe, ndio tufanane pamoja nao. Katika njia zetu wacha zionekana zilio safi. Nataka kutenda yaliyo mazuri, lakini napata nimeasi. Jionyesha kwa Bwana Yesu Kristo ya kwamba wewe sio kitu. Ndiye akiinue akiwa katika kiti yake Yesu. Ndio ya kwamba alisema ama aliwapelekea watu wake ukombozi. Hakutaka tuangamie. Kwa hivyo yeye ni mkamilifu. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni mcha Mungu wake. Abadiliki wala kugeuka, sio kama mwanadamu. Anaweza kukuahidi mwaka huu mimi ndio nitalipa school fees nimalize. Hakifika katikati anakuambia nilipopiga budget wakati nipata hizi pesa nikaona kidogo. Kwa hivyo jipe shughuli. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yote tulio nao ni mali ya Bwana. Kile uliocho nayo, uhai wake ulio nayo. Yeye ndiye, kwa sababu Roho wa Bwana ananena, yeye atakuja kwetu kwa gharama, lakini yeye lazima tumwendee na gharama. Lazima tuache mizigo yote tuliyo nayo. Lazima tumpendezwe na yale maagizo anayotenda, kwa sababu yeye alikuja akatukufia, akaona tunaenda kuangamia. Akasema Bwana, wacha nishuke mahali pale. Nani anaweza kutoa mtoto wake ili akuja akaafe kwa ajili yake? Ni hakuna. Nani amemwaga damu vile yeye aliyemwaga? Hakuna. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Kwa hivyo tumwendee yeye. Alisemekana yeye jina lake ni takatifu la kuogopwa. Kwa hivyo lazima uogope jina la Bwana. Ukiogopa jina la Bwana, lazima uache kutendea mwenzako maovu. Lazima uache kutendea mwenzako kumpiga vita ya baridi baridi. Unamuonyesha ya kwamba unampenda, lakini usiku ulali ukiomboleza juu ya watoto wake. Ukiomba ya kwamba ni siku gani atatoka, lakini hata akitoka uweze ukaliti kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mchana unamuonyesha upendo, usiku unamuonyesha giza. Unamulilia, unamwambia kwamba we dada yangu tuko na wewe na nataka na hivi na hivi. Mchana inabadilika, usiku inakuwa giza. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio kwa sababu yeye alisema alileta ukombozi kwa ajili ya kumwaga damu, ndio sisi sote tuokolewe. Kwa hivyo huyu Yesu Kristo alileta ukombozi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiye aliamua agano lake likuwe la milele. Yeye hakufika kati ya badilika kama mwanadamu. Yeye alisema aliwe lilivyo nitakufa nao, lakini nitahakikisha nimewakomboa. Kwa hivyo ni furaha gani wewe Mkristo utakaposikia kwamba yeye alikuja ili aukomboe? Kwa hivyo yeye ukitaka utakatifu wake, ukitaka jina lake liogopu, usidhulumu mjirani yako. Usipige mwingine vita kichini chini. Usisaliti mwenzako akauawe bila hatia. Kwa sababu wakati tunaona ya kwamba Abeli aliuawa na nani? Alipata hatia kwa sababu ile damu yake ililia mchangani, na yeye Mungu akaambia Kaini amelaniwa. Kwa hivyo kumcha Bwana na kumwogopa ndio jina lake liogopwe. Tenda yaliyo haki mbele ya macho ya Bwana na mbele yule mlio karibu na yeye. Usimdhulumu, usimupige vita baridi, usimwendege chini chini ukimuonyesha mchana mnapendana, lakini usiku Kuna giza kubwa sana ukimuitania mahali pa giza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Tungekuwa sisi sote tugombewa macho ya kiroho tupate kuona, ungekaa karibu na yule rafiki unafikiri ni rafiki yako. Unajua kuna siri moja Mungu wetu aliyeficha wanadamu. Wakati alipeana mtoto wake wa pekee, alimpatia masharti na maagizo, akamwambia enda uwakomboe. Lakini wakati alipotoka hapa duniani alisema mimi naenda, lakini nitawatumia mlinzi, naenda kuandalia mahali pema. Na wakati huo nitawatumia mlinzi, na mlinzi yule nitawatumia atafanya nini? Nitawatumia Roho Mtakatifu. Na yule atakaoamini atafanya ndiyo natenda. Kwa hivyo ingekuwa sisi sote tukiamini, yule ungesema ni rafiki, ungekaa karibu na yeye, ungetembea pamoja naye, ungemwambia siri ya nyumba yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ungemwambia chochote, ungekaa mbali useme mimi wacha niseme nyumba yangu na mume wangu na watoto wangu na Mungu wangu ndio nini? Marafiki. Nasema hivi kwa sababu watumishi wa Bwana walio na macho wa kiroho wako na mambo mingi sana. Na kama sio Bwana amesikia mioyo yao, wengi wangesaleta katika neno. Kuna vitu unajionea, unasema kweli ni yule Cheni, ni yule Choni, ni nani huyo? Hata siamini. Hata mkikutana kuambia asifiwe Bwana, lakini hajui ni Bwana aina gani anaosifu. Anakupigia simu anakuambia Yesu apewe sifa, lakini hajui huyu Yesu ni aina gani. Alimuona wapi? Alimusikia wapi? Katika matendo yale tunaosoma katika Matendo ya Zaburi 11, ama alisikia wapi yeye huyu Yesu? Ama anaongea kwa chini, alisikia ya kwamba Esther akisifu huyu Yesu Kristo. Tuangalie, tutafakari yale Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kwa chini yeye jina lake liwe takatifu na la kuogopwa, lazima tumuogope huyu Yesu Kristo. Na ukiogopa huyu Yesu Kristo ni kumaanisha unaogopa kutendea mwenzako yaliyo maovu. Unaogopa kumtoa kazini bila hatia. Unaogopa kumchochea na kumfitini katika ndoa yake. Unaogopa kumuingilia kwa watoto wake. Unaogopa kufanya yaliyo maovu juu ya watoto wake. Hiyo ndio tunasema ya kwamba jina lake liogopwe sana milele na milele. Utaogopa aje jina la Bwana ikiwa jirani yako yeye unamtesa usiku na mchana? Jina lako unaongea maovu, unachochea landlord yako kwa watu wako ndio wame. Bwana Yesu apewe sifa. Kuogopa hiyo jina la Bwana sio kusema na kukiri yeye. Ni lazima uonyeshane matendo ya kwamba unampenda huyu Yesu. Ukimpenda huyu Yesu, lazima upende jirani yako vile unampenda mwenyewe. Ukimpenda huyu Yesu, lazima upende ndugu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitenda matendo yaliyo mema, ndio jina lake liinuliwe. Lazima utende kwa wale wanaomcha na kumwogopa. Asa mambo ya Galatiani yatuambia asa wale wanaomcha na kumwogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Wote wafanyao hayo wana akili njema. Sifa zake zakaa milele. Unasikia sifa za Bwana hazibadiliki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunajua kwamba kumcha huyu Bwana Yesu Kristo ndio mwanzo wa hekima. Si hekima ya kwenda kusoma, si hekima ya kupata mawaidha kutoka kwa wengine, ni hekima kutoka kwa Baba. Usiku na mchana unamtafakari huyu Yesu Kristo. Ufikirie ya kwamba mbona yule mtoto yeye alishinda mtoto wangu akapata marks iko juu yangu akapata chini. Yaani ukiamuka unaema ukipumua. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kumtafakari huyo Yesu Kristo yale matendo makubwa aliyokutendea akakufia msalabani. Alitenda matendo ya kutukomboa sisi wenye dhambi ndio tupate ukombozi.
Kwa sababu maandiko yatuambia ya kwamba alileta ukombozi kwa watu wote. Ndio watu wageuke wamrudie yeye. Ndio watu watafakari huyu Yesu Kristo usiku na mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kumcha Bwana ndio kuwa mwanzo wa hekima. Kumtambua Bwana jinsi alivyo. Uombe wewe unaoomba usiku na mchana, umwambie Bwana, nipatie hekima na maarifa ya kutofautisha yaliyo mema na maovu. Ndio nisije nikaangamie katika ulimwengu wa dhambi. Niongoze katika njia zako zilizo safi. Nataka kutenda yaliyo mema, napata nimeasi. Unihurumie mwana wa Mungu. Hiyo tu ukiomba yeye anakubadilika. Unasema kwa maombi ya kwamba utaomba tena. Unasimama katika neno, sio kusoma Sunday peke yake. Huwezi ukajua ya kwamba kumpinga huyu asiingie kwa kwaya sio dhambi. Kumpinga huyu asipate ndoa sio dhambi. Lazima usome maandiko, elezee ni kwa nini iliyotendeka hivi. Safira walifanyaje na nani ndio wapate wakakufa mbele ya madhabahu. Utajua. Lazima ukuwe mtu wa kusoma, kumwambia Bwana, nataka kutenda yaliyo mema, lakini napata nimeasi, unihurumie. Uniongoze katika njia za hekima na maarifa. Unapatie fikira safi, ndio fikira zangu zikubalike machoni mwako. Unitenganishe na njia mbovu. Ya unamwambia. Kwani unataka kutenganishwa na Bwana na njia unaenda mafundisho ya klasi? Unamwambia Bwana unipatie hekima. Jinsi nitakapokutana na yule asiyekutambua abadilike. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo ni kukaa katika neno la kumcha Bwana, kwa sababu kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Ndio Bwana atakuongoza. Ukipenda kusoma maandiko matakatifu, usiku unalala unamtafakari huyu. Uwezi ukasema, uwezi ukasikilia kitu kimoja usema na leo ni yule, na leo ni yule, na yule. Hapana. Neema yako sio neema yake. Neema yako sio neema yake. Maandiko yaniambia Yeremia alijulikana na Mungu wake akiwa tumbo ya nani? Kwa hivyo mnunguniko ndio natufungia baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Kwa hivyo wewe na ndugu yako uweze ukafananishwa. Labda wewe uko na roho ya huruma, lakini ndugu yako he don't care. Wewe unasamea, rafiki yake asemei. Kwa hivyo unaona hamwezi kwenda sambamba na yeye kwa sababu ile roho atakutia. Uombe sana ujue rafiki ulio naye ni rafiki aina gani. Ni rafiki wa kupita ama ni rafiki wa kudumu katika neno. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ujue, kwa sababu roho ya Delila kuisha, roho ya Kaini kuisha, roho ya Yudas kuisha, siko. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Watoto walikuwa marafiki, wakatembeana, wakasema leo nitakuja nilala kwako, kwenu. Na yule akasema nimekubali utakuja ulale. Kwa vile yule mtoto alipokuwa anakaa ni mtoto wa kuongoza katika masomo. Kumbe sio urafiki wa kawaida, lakini ni urafiki wa kumwangamiza. Walipofika wakapika chakula. Walipofika chakula, ikafika masaa ya kulala. Kwa sababu mwanadamu ni yule yule baada ya kukombolewa. Akaambia msichana wake, sasa wewe kitu utafanya, utalala kwa mahali pale na ule atalala kwa kona. Ndio nitakuonyesha kile utafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa vile Mungu ni wa wale wanaomcha yeye, Mungu hawezi akabadilika. Ukinena hata ukiwa hapa, mtoto akiwa Tanzania, Mungu husikia maombi. Yule msichana akalale kwa kona wake, huyu mwingine. Sasa yule mama akang'ang'ana na kiswa ndio kucha amalize yule, awatoe nje, alisema waliuawa. Akapata ameua wake. Shetani ashindwe. Ashindwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wale wanaokucha jina la Bwana lazima waliogope, ikiwa wataogopa kutendea mwenzake muovu.
Tukaa katika utakatifu, uaminifu na kumcha Bwana. Tusame katika neno, tusome maandiko, tujue ni nini huyu Yesu Kristo anataka na hii kile hataki. Uwezi ukaishi Mkristo ukiwa usomi neno, uwezi ukajua ya kwamba ushuhuda wako iwezi akakutosa peke yako. Kushuhudia sio matendo. Kushuhudia sio kusoma neno. Lazima useme neno kwa sababu unaweza ukiri katika ulimi, lakini ndani yako una Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Alipotendea yale maovu anatendea wa jirani yake, amwangamize kwa siri ya wivu. Yule alikuwa mwerevu shuleni na alikuwa anamwambia utakuja ukaa na wangu umuonyeshe. Kumbe sio kumuonyesha, anataka kuangamiza, ndio chungu. Badala uchungu ya kuingia kwa jirani yake ilimpata yeye. Mshipa wa kustakia mwenyewe una nini? Una kilio. Kwa hivyo ufurahie mwenzako vile alivyo, kwa sababu neema yako sio yako. Mtakutana na yeye mahali akukumbuke. Wakati utamwangamiza, nani ataukumbuka wakati utakuwa na shida? Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Ndugu mmoja akanipatia hadithi. Kaniambia Mungu alimjalia mema, akasoma na akafaulu. Lakini wakati alipokuwa na shida, mama hakukuwa na baba, alikuwa hayuko amemwacha, mama alibaki naye. Lakini alikumbuka ango yake alikuwa amekaa naye. Wakati huyo ango yake alikuwa anakaa naye, ni ango wa, sio wa nyumbani, ni ango yani usionaelewa katika mtaa. Wakaona hayo na ango yake alikuja hapa akapita akaasura hapo Kisumu akakaa. Na wakati mama wake alikuwa anaenda kufanya vibarua, huyo ango achapata kibarua, alikuwa anamuongojea akiwa standard 2, anamwekea chakula vizuri, anamwambia maji kwa bafu, anamwambia oge. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua watoto ukiwando wando ya kwa hekima. Huyo mtoto sio kama mtu mzima. Hiyo mtoto akili yake inaenda kufanya nini? Kukua. Akaniambia wakati alipokuwa katika ofisi yake alifikiri huyu ango wake. Alipokuwa katika ofisi yake akapigia mama yake simu, akamwambia yule ango, mmeshawahi kuonana na yeye? Akamwambia hako, lakini hako na shida. Hako na watoto hawasomi. Bwana Yesu apewe sifa. Hako na watoto hawasomi. Akaambia huyo mama, akamwambia kuna kitu nataka kutenda kwa hiyo ango. Nakumbuka wakati ulikuwa unaniacha na yeye vile alikuwa ananipigia ugali, ananipea. Mtoto alikuwa grade 2. Na sasa ni mtu mzima. Nataka umuulize ni nini kinayomfurahisha afanye. Mimi nataka kumpatia shukrani yangu ni 100,000, afanye chochote anayotaka kama hana chochote. Tumpigie Kristo makofi. Akiwa standard 2 alikumbuka, akiwa amemaliza shule, ameoa, amepata watoto. Akakumbuka chizi yule alipoachwa na mama yako, hakumdhulumu staili yoyote, walikaa na amani, lakini alikumbuka kurudisha asante. Akasema wakati anayekaa katika ofisi anamuona. Unaona vile Mungu anafanya kazi yake. Kwa hivyo usikosee mtoto kama huyu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mtakutana na yeye Kisumu, mkutana na yeye Nakuru, mkutana na yeye Mombasa. Kiwa ulikuwa unatenda mema kwake, ataukumbuka. Hata utajua lazima ako na gari, ako na kiki, na wewe unaenda vipi? Na fimbo. Lakini kama wewe hukukuwa unatenda mazuri kwake, atakusahau. Lakini huyo kijana alikumbuka yule ango akiwa tu, akiwa anampigia chakula kama mama yake na mama yake hayuko. Na yeye alienda kuasura, alikuwa anatoka mahali anakaa, anakuja anamshughulikia.
Akasema lazima nitafanya kitu. Ingewezekana lazima nimsomesee mtoto mmoja. Tupigie Yesu makofi. Yale mazuri unataka utendewe, tendea mwenza. Tendea mwenza. Ni mtoto mdogo lakini anakumbuka. Sio mama, lakini alikumbuka mama yake. Kamwambia unajua saa ile ulikuwa unaenda vibarua, huyo alikuwa ananitendea mazuri. Yule alikuwa ananitendea mazuri. Mazuri. Alimkumbuza. Hakuna wakati alimdhulumu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka kutendewa mema, tendea mwenzako pia. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko tuyatuambia kwamba sifa za Bwana zinakaa milele na milele. Asibadiliki. Aweza akachafurika neno lake. Yeye wacha sifa, jina lako lisije likachafuliwe. Kuwa na jina njema. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikia ya kwamba wakati mazishi ilikuwa mahali fulani, mtu akilia, akasema hajalilia kwamba amekufa, analia vile alikuwa anawatendea mema. Ni nani watakuwa kama mtu kama huyu? Bwana.
Kwa jina naitwa Samuel Motwana na niko na wimbo. Uwa the final say, Jehovah the final say, Jehovah turns my life around, Jehovah turns my life around. Nimesahau wewe, so Jehovah the final say. Welcome. Niko na poem. Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, mmepewa wazazi na Bwana Mungu. Naomba wazazi mtufundishe ile njia ya kweli toka kwa Mungu, na sisi hatuwezi kuisahau, na sisi hatuwezi kuisahau.
Kwa majina ni Newton Monari na niko na memory verse. Psalm 1 verse 10, it says, "If sinful men enticing you, do not give in to them."
I'm Calvin Ondeki and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John chapter 3 verse 16. It says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever shall believe in him should not perish but have eternal life." Thank you.
Kwa majina naitwa Mintes Gesare na tuko na poem.
Kwa majina ni Shannon na tuko na poem. Father, mother, where did you go? We no longer see you. How have you been? Do you remember you have kids? Since you got a big job, bought a big car, bought a tablet and a big phone, you forgot all about us. You wake up very early in the morning, leave for work. You don't know how we have slept. You hired a house girl ndio tusifanye kazi. Bravo for that. But who will teach us to be big men and big women who are just like babies? Do you know even which class I am? School meeting you don't attend. You also say, tuko busy sana. Dad, Mom, I will want your company. Sit down with you, have a laughter together. Tell you about school and my personal life. Do you know personal life? Parents, set time to know your kids. Your presence matters more than your presence. Thank you.
My name is Jeline Deborah and I have a song. Sauti ilisikika mara tatu ikiita, Samueli, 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 Bwana anakuita. Eli, Eli, mbona waniita? Na sasa ni usiku wa manane. Oh, rudi kitandani mwako Samueli ukalale. Eli, Eli, mbona waniita? Na sasa ni usiku wa manane. Oh, rudi kitandani mwako Samueli ukalale. Samueli alishangaa, nani amemuita? Eli akamwambia, Mungu amekuita. Eli, Eli, mbona waniita? Na sasa ni usiku wa manane. Oh, rudi kitandani mwako Samueli ukalale. Eli, Eli, mbona waniita? Na sasa ni Manane, oh, rudi kitandani mwako Samuel ukalale. Thank you.
My name is Ian and I have a song. Jesus, you died upon the cross and rose again to save the lost. Jesus, you died upon the cross and rose again to save the lost. Change my life and make it new, and help me, Lord, to live for you.
Kwa majina ni Joseph na niko na wimbo. This is my commandment, that you love one another, that our joy may be full. This is my commandment, that you love one another, that your joy may be full. That our joy may be full. That our joy may be full. This is my commandment, that you love one another, that our joy may be full. Asanteni.
My name is Bivan Obiri and I have a song. Ninapokumbuka Zayuni ninafurahi juu ya vitu vizuri Kristo ameviandaa. Macho hayajaviona wala sijavisikia. Lango litapofunguka natamani niingie. Lango litapofunguka natamani niingie. Mji ule unaoshuka atoka kwa Mungu. Tazama yuaja na mawingu, macho yanashuhudia. Abeba funguo ya mamlaka mikononi mwake. Makaburi yote yatafunguka, ajaye ni Masihi. Makaburi yote yatafunguka, ajaye ni Masihi. Mji ule unaoshuka atoka kwa Mungu. Tazama yuaja mawingu, macho yanashuhudia. Abeba funguo za mamlaka mikononi mwake. Makaburi yote yatafunguka, ajaye ni Masihi. Makaburi yote yatafunguka, ajaye ni Masihi. Dunia tutasahau maisha yake magumu, vita vya kutisha tisha, habari ya kushangaza, mazishi ya kila mara, magonjwa, vita, ajali. Yesu utakapotokea, hayo utayamaliza. Yesu huyo, Yesu atakapotokea, hayo utayamaliza. Dunia tutasahau maisha yake magumu, vita vya kutisha tisha, habari za kushangaza, mazishi ya kila mara, magonjwa, vita, ajali. Yesu